Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi hapa Channel 10. Kipindi ni Baragumu Live. Mimi ni Albert Kilala, the king of morning show. Karibu safari za sasa saa 4 kamili ndio tamati, lakini awali ya yote tunaanza na asubuhi njema. Kisa Mwapiana ndio anatupatia habari hizo. Kisa, habari ya asubuhi.
Salama kabisa Kilala, habari yako, umeamkaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Niambie, uko sawa?
Niko salama.
Haya, tuambie habari gani kubwa siku ya leo?
Habari kubwa Kilala ziko nyingi, lakini kubwa ni ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na rasmi na ujumbe wa shirikisho la wafanyabiashara sekta binafsi kutoka nchini Ufaransa ambao wameingia hapa nchini Tanzania ikiwa ni matunda ya ile ziara ya rais aliyoifanya huko nchini Ufaransa.
Ndio.
Wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia sehemu gani watafanya uwekezaji wao.
Sasa mtazamaji, ikiwa tarehe 17 Mei 2022, nampatia nafasi Kisa Mwapiana kutupatia asubuhi njema.
Ukaribisha rasmi ujumbe wa shirikisho la wafanyabiashara wa sekta binafsi kutoka nchini Ufaransa. Na katika michezo, kuelekea mechi ya leo kati ya Mbeya Kwanza FC na Geita Gold FC itakayopigwa leo katika dimba la Majimaji mjini Songea, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wazungumzia maandalizi na matarajio yao. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi cha Baragumu Live ndani ya asubuhi njema. Jina langu ni Kisa Mwapiana ambapo nitakuletea taarifa ya habari tukianza na habari za kitaifa pamoja na michezo, lakini baadaye kabisa mara tu baada ya taarifa habari tutapata muda wa kuangalia vichwa vya habari kwa baadhi ya magazeti yaliyotufikia mezani asubuhi ya leo. Karibu sana, tunaanza na taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aukaribisha rasmi Tanzania ujumbe wa shirikisho la wafanyabiashara wa sekta binafsi kutoka nchini Ufaransa pamoja na taasisi ya biashara ya Ufaransa Business France Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana Mei 16. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumza na wajumbe hao ambao kati yao ni makampuni 41 pamoja na wajumbe 50, Rais Samia amesema huo ni mwanzo mzuri kwa makampuni hayo kuja kuangalia fursa mbalimbali za kibiashara pamoja na uwekezaji zinazopatikana nchini. Amesema kwamba makampuni hayo yamekuja kutokana na ziara yake ya kikazi aliyoifanya nchini Ufaransa, ambapo pamoja na mambo mengine alikutana na kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron, pamoja na kushuhudia utiaji saini mikataba mbalimbali ya kibiashara kati ya Tanzania na Ufaransa.
And as I informed during our gathering in Paris, with the utmost desire to grow business sector and realize its impacts, the government endeavors to ensure that there is favorable environment for investment and trade to flourish in Tanzania. And that's my promise, and that's what I'm going to do.
Mheshimiwa Rais Samia amewakaribisha wajumbe hao kuitembelea bandari ya Dar es Salaam ili kujionea ufanisi wake, kutembelea pia vivutio mbalimbali vya utalii kama vile mlima Kilimanjaro ambao ni mrefu kuliko yote barani Afrika, mbuga ya wanyama Serengeti pamoja na kisiwa cha Zanzibar, kwa sababu wamepata fursa ya kuja hapa nchini.
For memories to last, I encourage some of you who might be having time to visit some of these touristic attractions in Tanzania to do so, rather than going back to France, look for another ticket to come back. You do it now.
Naye kiongozi wa ujumbe huo wafanya biashara kutoka Ufaransa, Gerard Wolf, amesema kuwa wameitikia wito aliotoa Mheshimiwa Rais Samia alipokuwa nchini Ufaransa na wamekuja nchini mapema mara baada ya ziara yake ya kikazi nchini Ufaransa.
We are ready to do more in the blue economy. You know that we are now ready for, in particular, the defense aspect of it, and our companies are there. They're with me in the delegation.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapo jana Mei 16 amekutana na kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na viongozi wengine waandamizi wa chama hicho Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya mazungumzo hayo, Profesa Lipumba amesema miongoni mwa masuala waliojadiliana ni pamoja na kujenga misingi mizuri ya demokrasia hapa nchini, ambapo Mheshimiwa Rais amesisitiza umuhimu wa kufanya siasa za kistaarabu.
Kwanza tushukuru kupata fursa hii ya kuweza kukutana na rais kwa kuwa ilikuwa ni safari yetu ya mwanzo kukutana ana kwa ana. Tumempongeza kwa kuchukua majukumu haya na kuweza kuongoza taifa letu, lakini pia tumezungumza masuala mazima ya kujenga misingi mizuri ya demokrasia katika nchi yetu, na yeye ametufahamisha nia yake thabiti ya kuweza kuendeleza demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Na sisi hilo ndilo lilikuwa ni kiu yetu, na amesema kwamba swala zima la majadiliano, swala zima la mazungumzo, dialogue, ni kitu ambacho muhimu, tujenge siasa za kistaarabu.
Wadau wa bandari ya Dar es Salaam kutoka taasisi mbalimbali za serikali na binafsi zinazoshirikiana katika kuhakikisha huduma bora zinawafikia Watanzania kwenye sekta ya uchukuzi wamekutana mkoani Tanga kuona namna serikali ilivyojikita kuzidi kuongeza ufanisi bandarini. Raya Kipingu ana taarifa zaidi kutoka huko Tanga.
Dhamira ya serikali ni kuifanya bandari ya Tanga kuwa ya pili kushusha mizigo kwa wingi badala ya ile ya Dar es Salaam, ambapo imeendelea kufanya maboresho yatakayowezesha kufikia malengo hayo.
Pia tumefanya Tanga tuangalie uwezekano wa kuangalia bandari ya Tanga kama bandari ya mbadala baada ya Dar es Salaam. Dar es Salaam inapozidiwa, Tanga itoe na aueni. Tanga ndiyo valve ya kupumulia, na ndio maana tumewaleta wadau pia waone kwamba pia kuna fursa Tanga, na sio lazima bandari itumike ya Dar es Salaam tu, tunaweza tukaleta hata meli Tanga huko. Bandari ya Tanga inakamilika na mwezi Juni itaanza kutumika.
Kuona jinsi gani kwa pamoja, jinsi gani tunaweza kuboresha huduma ili kupunguza gharama za usafiri kwa njia ya maji, lakini pia vile vile kupunguza gharama za uzalishaji kwa viwanda, lakini pia vile vile kupunguza gharama za bei za vitu.
Swala la usafiri wa njia ya reli likazungumziwa, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa akaeleza mchango wa bandari ambao umekuwa chachu ya kuleta treni ya abiria, ikiwa kwa sasa mafuta husafirishwa kutoka Tanga kwenda Kigoma kwa treni ya mizigo.
Mafuta ambayo tunaship kupeleka Kigoma yanatokea Tanga hapa. GBP, GBP na tunapeleka tanks nyingi sana. Kwa treni ndefu kutoka Dar es Salaam inapofika Korogwe tunakata kile kidogo. Kinakuja Tanga, na ndio maana tumekarabati hiyo station yetu. Umeona, tumekarabati vizuri sana. Na yale magodown tunatengeneza. Kwa ni kwa ajili ya maandalizi kuona kama kuna tutaleta train.
Inatuweka katika hali ya kuweza kutoa huduma kwenye mazingira ya ushindani. Sisi wadau ambao ni wa usafirishaji kwa upande wa malori, tunahitaji malori yetu yakiingia bandarini yaingie na kutoka kwa uwepesi.
Tusiwe wale watu ambao we want to bring down the system. Sisi tuwe watu ambao mtu anapanda na sisi tunamsukuma juu anakwenda juu zaidi. Na bandari ya Dar es Salaam ni key factor katika economic performance ya Tanzania, lakini it can't do it alone.
Aidha, wadau hao watatembelea bandari ya Tanga kuona maboresho yanayoendelea kwa sasa. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limesema mradi wa bomba la mafuta ghafi linalojengwa kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani, Tanga, Tanzania unatekelezwa kwa kufuata kanuni na taratibu zote za uwekezaji pamoja na kufanyiwa tathmini ya athari za mazingira. Nelson Munema ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka amesema kuna wanaharakati wenye nia ovu ya kudhoofisha utekelezwaji wa mradi huo, ambapo umezingatia masuala yote ya hifadhi ya mazingira kabla na baada ya utekelezaji wake tangu uliposajiliwa rasmi mwezi wa 3 mwaka 2017.
Tuna masharti ambayo huwa tunayaweka Kimsingi, ndugu wananchi, ni kwamba hakuna mradi, hata mradi wako wa nyumba ukisema kwamba unaujenga hapa, lazima utafanya nini? Utachimbua hata ardhi. Kwa hiyo hakuna mradi wowote wa maendeleo ambao hauna ardhi, hauna athari. Kwa kuna athari kama hizo za ujenzi, utatoa miti, vyote hivyo vinaratibiwa kwa utaratibu husika ambao uko kwenye hili andiko kama mnavyoona. Na hapa mnaona haya maandiko ni yale ya juu tu, lakini tungeweza kuleta vitabu vyote vilivyoainishwa kuhusiana na huu mradi, vingeweza kufika kwenye dari kule.
Mradi huu wa EACOP unaopita katika mikoa 8 wilaya 24 za Tanzania bara ukiwa na matarajio makubwa kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watakaochangamkia fursa mbalimbali zitokanazo na mradi huo ikiwemo ajira.
Kwa hiyo kitaifa mpaka sasa hivi ajira nyingi sana zimekusha zalishwa. Kuanzia kwenye hatua za maandalizi ya ujenzi, kulikuwa na studies nyingi ambazo zilifanyika. Watanzania wengi walifaidika na huyo. Lakini vile vile kwenye ujenzi wa hili bomba, hata ujenzi wa awali na jinsi litakavyokuwa likijengwa, kuna ajira nyingi zitakazozalishwa na kwenye hatua zote za mradi huu. Na hata baada ya bomba kuendelea kufanya kazi, na wahakikishia kwamba bomba litaleta manufaa makubwa.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu huyo wa NEMC, katika siku za hivi karibuni kumeibuka kikundi cha wanaharakati kinachozunguka maeneo mbalimbali na kueleza kuwa mradi huo sio rafiki kwa mazingira na kupendekeza utekelezaji wake usitishwe. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Jeshi la polisi nchini limeanzisha doria katika barabara kuu zote na kuwataka madereva kuchukua tahadhari dhidi ya watu wanaowaomba lifti, kwani baadhi yao ni wahalifu na wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya wizi pamoja na utekaji.
IGP Sirro ametoa taarifa hiyo wakati akifungua mradi wa kimkakati wa frame 12 katika maduka ya chuo cha taaluma ya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam, mradi utakaokiwezesha chuo hicho kujiendesha kwa mahitaji mbalimbali.
Haya matukio ambayo yametokea, madereva wa malori niwaombe sana, kwa sababu hao wahalifu wanaangalia fursa. Wanamwangalia, wanaona dereva yuko kwenye lori moja amepaki, anapata chakula, anapokwenda kupanda kwenye lori yule mhalifu anakwenda kumuomba lifti, wanakubaliana kwamba nitakupa shilingi 10,000 20,000 unipeleke mpaka mahala fulani. Kwa hiyo anapombeba anajua ni raia mwema, ni mtu mwema, ameomba msaada. Anapokwenda, anapoona kumefika kwenye msitu fulani, ndiye anamgeukia, baadaye madhara haya yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana, huna sababu ya kumpa mtu lifti au kuchukua fedha ya mtu ambaye huwezi kujua ana lengo gani.
Kuhusu usajili wa pikipiki yani bodaboda, IGP Sirro amewataka wananchi hasa wanaonunua pikipiki kwenye makampuni ya watu mbalimbali kuhakikisha wanafuata sheria za usajili, ikiwa ni pamoja na kuwa na kadi inayoonyesha jina halisi la mmiliki wa chombo hicho.
Sasa tunafanya operesheni zetu, tunamkamata mtu ana pikipiki, jina sio la kwake, jina la kampuni fulani. Na hizi pikipiki zinapelekwa mpaka Kagera, zinapelekwa mpaka Mara, zinapelekwa mpaka wapi. Kwa hiyo unapokukamata wewe na pikipiki ambayo halina jina lako, kitu cha kwanza nakuwa na mashaka, inawezekana hii pikipiki ni ya wizi. Kuja mpaka uthibitishe kwamba ulinunua hapa Dar es Salaam ni kazi kubwa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, vijana ambao mnanunua hizi pikipiki, ukinunua ile pikipiki fuata sheria za usajili.
Naye mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam CACP Lazaro Mambosasa amesema chuo hicho kitaweza kujiendesha kutokana na kuwa na miradi mbalimbali ikiwemo bwawa la kufugia samaki pamoja na mradi mpya wa kimkakati wa fremu 12 za maduka uliogharimu fedha za Kitanzania shilingi milioni 105. Kutoka jijini Dar es Salaam, Margaret Itala, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amekutana na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, hususan katika eneo la Kariakoo, ambao wameelezea kero wanazokumbana nazo ambazo wanadai ni kikwazo kwao kibiashara, na kueleza kuwa endapo zitafanyiwa kazi na mamlaka husika zinaweza kuongeza mapato maradufu. Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa hii taarifa.
Pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wafanyabiashara hao wanaendesha biashara zao bila usumbufu, lakini pia kulipa kodi halali. Wafanyabiashara hao wameshauri kufanyiwa kazi maeneo kadhaa ikiwemo bandarini katika utoaji wa makontena, mamlaka ya mapato TRA, uhamiaji pamoja na tozo za taasisi mbalimbali.
Container imepita kwenye assessment zote. Value assessment imepita, valuer yule wa TRA amepitisha, mtu wa assessment of tax amefanya, Lakini tayari collector amecollect na release imetoka. Sasa unakutana mzigo uko hapa, mtu mwingine anakamata, anasema leta document, analetewa document, anasema hizi hapana, zimechakachukuliwa hizi.
Baadhi ya taasisi zikiwemo Bandari, Uhamiaji pamoja na TRA wamepokea ushauri, lakini pia kuahidi kufanyia kazi changamoto zilizowasilishwa.
Hili la ucheleweshaji kwa sasa hivi ni waondoe shaka wafanyabiashara kwamba sasa hivi meli ya kontena haisubiri zaidi ya siku 7, inakuwa imefunga. Na hizi siku 7 ni kwa kufuata zile taratibu, hizi ni maximum.
Kwa kuwa limejitokeza kwamba kuna malalamiko upande wa wafanyabiashara, na kwa kuwa nimesema kwamba sheria wala hatuendi kuibadilisha, hapa ni swala tu la kuangalia kuweza kujipanga vizuri.
Tungependa awe mfanyabiashara mkubwa au awe mdogo alipe kodi smoothly na kila mmoja aweze kudeclare affairs zake, ili kusiwe na unfair competition na malalamiko kwa wengine wanalipa kodi, wengine hawalipi kodi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa jiji la kibiashara, kuongezeka kwa mapato yanayotokana na ukusanyaji wa kodi halali, lakini pia kuweka mazingira bora na rafiki kwa wafanyabiashara.
Serikali ina dhamira ya dhati, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuona kwamba inaweka mazingira mazuri ya wawekezaji, wafanyabiashara kufanya biashara zao, na sisi tunaomsaidia kazi, ndio maana tuko hapa kuona kwamba kile anachokiamini na sisi tunakitimiza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali nchini wametakiwa kutekeleza kwa wakati mapendekezo yanayotolewa na wakaguzi wa ndani ili kudhibiti na kuondoa athari za vihatarishi vya matumizi mabaya ya fedha katika taasisi wanazozisimamia. Jamila Omar anao taarifa zaidi.
Msajili wa Hazina Mgonya Benedicto ametoa wito huo jijini Arusha kwenye ufunguzi wa mafunzo ya ukaguzi kwa kuzingatia vihatarishi kwa wakaguzi wa ndani 474 kutoka taasisi, wakala wa serikali na mashirika ya umma 237 yaliyo chini ya msajili wa hazina, ambapo amesisitiza kuwa ni muhimu kufanya kazi kwa kujali miongozo. Amewataka wakaguzi hao kuwaelimisha menejimenti juu ya kuzingatia vihatarishi na madhara yanayoweza kutokea iwapo vihatarishi havitazingatiwa na kudhibitiwa.
Kumekuwa na matukio mbalimbali ya matumizi mabaya ya fedha kwa kuelewa au kwa kutoelewa. Sasa kozi au haya mafunzo yatawafanya kuelewa vihatarishi gani vinavyopelekea haya matumizi ya fedha za umma yanaweza kutokea. Kwa kufanya hivyo, itaongeza tija za fedha za umma na kuwezesha miradi kutekelezwa kama ilivyotarajiwa.
Naye mkaguzi mkuu wa ndani CPA Magdalene Kirumba akimkaribisha msajili wa hazina kufungua mafunzo hayo, amemshukuru kwa kuyatayarisha, ambapo amesema ni muhimu kwa kuleta uelewa wa pamoja kuhusiana na madhara ya ukaguzi wa ndani kwenye mashirika ya umma.
Mafunzo haya yatatatua changamoto za kutokuwa na matokeo yaliyotarajiwa katika kaguzi zinazofanyika, yani audit approach kwenye taasisi, wakala na mashirika ya umma.
Tunaahidi kwamba maelekezo yote uliyoyatoa kwenye hotuba yako tutayazingatia sisi kama wakaguzi wa ndani, ili mafunzo haya uliyofungua leo hii yaweze kuleta tija.
Pamoja na kuwapa maarifa mapya wakaguzi, lengo jingine la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo kwa wakaguzi wa ndani kuhusu miongozo ya kimataifa na namna ya kutumia miongozo hiyo katika kufanya kazi mbalimbali. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, na katika upande wa habari za michezo, kuelekea mechi kati ya Mbeya Kwanza FC na Geita Gold FC itakayofanyika leo uwanja wa Majimaji mjini Songea, makocha na wachezaji wa timu zote mbili hapo jana wamezungumza kuhusu maandalizi na matarajio yao.
Kila mechi inayokuja mbele ni muhimu. Mechi iliyopita si imepita kazi.
Hebu tuwasikilize.
Kila mechi inayokuja mbele ni muhimu. Mechi iliyopita si imepita kazi, inakuja mechi ya Geita ni muhimu, kwa nataka tupambane mechi hii kwa sababu tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo umuhimu wa mechi hii lazima sisi kesho tushinde ili tutoke pale tulipo tusogee sehemu nyingine.
Ligi bado hamna ambayo yuko kwenye nafuu, kila mtu yuko bado anapambania kukaa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini yote kwa yote basi sisi tumejiandaa kuja kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Hata hivyo, wachezaji wa pande zote mbili nao walikuwa na haya ya kusema kuelekea mchezo wao.
Kila mtu anajua umuhimu wa pointi 3. Kwa hiyo tutaingia kwa kufa na kupona kuhakikisha pointi 3 zinabaki nyumbani, kutusogeza tulipokuwa kwenda juu kidogo.
Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga vizuri, tuendelee kupata point ili tuzidi kusogea juu na tujihakikishie nafasi ya kuwa top 4, namba 3 au namba 4.
Kwa sasa timu ya Mbeya Kwanza inatumia uwanja Majimaji kama uwanja nyumbani kwa michezo iliyosalia ya ligi kuu. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari. Hivi punde tutarudi tena kwa ajili ya uchambuzi wa vichwa vya habari katika magazeti tulionayo.